Mardhiya Online TV.
Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Mardhiya Online TV, ukweli umedhihiri na umedhihiri kweli. Utajiuliza ni nini mtazamaji mpendwa? Ni mfululizo wa vipindi vyetu kupitia Mardhiya Online TV. Popote pale ulipo, subscribe, like, share, hali kadhalika vile vile pamoja na kucomment. Ni kwamba leo tupo hapa kama unavyoona mazingira nyumbani kwa Sheikh Salim Mardhiya, ambapo kuna dua maalum. Dua hii imeandaliwa na majirani ambao wanaomzunguka Sheikh Salim Mardhiya kuhakikisha kwamba Sheikh Salim Mardhiya anafanya dua sehemu mbalimbali Zanzibar, Tanzania na nje ya mipaka ya Zanzibar. Tunakusudia kwamba Oman, Thailand, Kuwait, Dubai, kokote. Sasa wanasema sadaka inaanzia nyumbani. Kwa hivyo basi, kutokana na majirani kuweza kulikumbuka hilo na kulifahamu hilo, wamemuomba Sheikh Salim Mardhiya ili waweze kuanza kufanya dua maalum ya kinga kwa mambo mbalimbali. Tutaweza kuzungumza baadaye na hao majirani na shekhe kuweza kujua zaidi umuhimu wa dua hii, mtazamaji mpendwa, popote pale ulipo. Na kwa sasa ndivyo muda si mrefu inshallah dua hii itaweza kuanza biidhnillahi tabaraka wa taala hapa nyumbani kwa Sheikh Salim Mardhiya. Basi mtazamaji mpendwa, endelea kuwa nami Saleh Albarawi, kijana wa Tamama, ambaye nitakayokuongozea matangazo haya mwanzo mpaka mwisho nikiwa na director wangu bwana SDK. Nini kitakachofuata moja kwa moja kwa sasa mtazamaji, nikupeleke katika dua, na dua hiyo ni maalum kama nilivyosema, majirani wameiomba kwa Sheikh Salim Mardhiya. Falyatafadhal mashkuran maajura, mtazamaji wangu mpendwa. Naam, mtazamaji mpendwa, ni kwamba kabla ya dua tutapata kuzungumza mawili matatu na shekhe wetu Sheikh Salim Mardhiya, halikadhalika na majirani, kama nilivyosema kwamba majirani wamemuomba Sheikh Salim Mardhiya katika dua hii ya siku ya leo. Kwa hivyo tutasalimiana na kuelezana mawili matatu, lakini kwanza kabisa tuanze na Sheikh ili atupe mwongozo wa dua hii ya leo. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh?
Zain, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin.
Naona alhamdulillah munawwar wajid, yani nini siri ya mafanikio sasa hivi?
Lazim yani idha raha Oman kila yawm lazim munawwar ya akhi. تعرف يعني كيف عمان يعني موجود.
Tayib. Aiwa. Sheikh, hii ni dua maalum ambapo majirani wamekuomba kwa ajili ya kuweza kufanya dua hii kinga na mambo mengine mbalimbali. Unatueleza nini katika hili Sheikh wetu?
Dua ni ibada na dua ni kinga ya kila kitu, maradhi, uadui na kila namna. Kila siku tunapiga kelele, kila jambo tumwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtaani kwetu hapa kuna wizi wizi kidogo, vibaka vibaka, ikijesha mvua kidogo, umeme ukizimwa, wanapinduka kuchukua chukua vitu vidogo, kama tunavyojua vibaka wala unga hawa. Umeona eh? Sasa tunaona tuwekee tego, dua maalum ya kuzuia wizi. Yani hii dua ni dua ya kuzuia mwizi. Na kama mtu anataka kujaribu baada ya dua hii, aje atie mkono katika mtaa huu wetu wa Fuoni hapa kwa Mardhiya, mtaa mzima huu, aje aguse nyumba yote, ataganda hapo hapo, na inshallah mtakuja kuona mbele watu watakavyoganda sana.
Labda ni kwa sababu wezi wamekithiri katika huu mtaa ama vipi?
Watu maskini, mtu katoka kenda kununua kisufuria chake, amekiweka ndani, amekisahau uani, anakuja mwizi anakichukua, hana hata shilingi ya kwenda kununua kisufuria chingine. Unafikiri tumuelekee nani kama si Mwenyezi Mungu hapo pengine? Umeona, hatuwezi kuelekea kwa mizimu wala kwa masanamu, wala hatuwezi kuelekea kwa vibwengo. Sisi tunaelekea kwa la ilaha illa Allah. Ni dua maalum, yani tunafunga sakar kila tariqa, katika kila njia juu ya hasidi. Manake wizi ni mahasidi, mpaka mtu anapinduka anakuja kukuibia, hasidi huyo. Kwa hiyo tumpelekee Mwenyezi Mungu, anajua bakora ya kuwachapa mahasidi hao.
Asante sana Sheikh.
Mashkuru.
Asante sana. Naam, Sheikh wetu, tunakuruhusu uendelee na kwenda kuanza dua. Tunao nao majirani hapa, tutapata kuzungumza nao mawili matatu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Hamza.
Sheikh Hamza, nini zaidi kilichokusukuma mpaka kuweza kumuita Sheikh Salim Mardhiya, halikadhalika vile vile kuweza kufanya dua hii? Kwanza vipi hili?
Hili swala hapa mtaani limekithiri. Swala la wizi hapa mtaani limekuwa tabu kwa majirani zetu pamoja na sisi wenyewe. Unaweza ukatoka kidogo umeenda dukani, unakuta mtu ashaingia kachukua jiko la gesi, kachukua chochote tu ambacho atakutana nacho. Si unajua tena mwizi haibi, hapangi cha kuiba. Chochote anaweza kukuibia. Ehe. Sasa ndo tumesukuma tukaona hapa mtaani tuna shehe wetu, shehe mkubwa, Sheikh Salum Mardhiya, tukaona japo tumuite tufanye dua.
Naam.
Naam.
Wito wako ni?
Wito wetu japo tupate dua kinga katika majumba zetu, wanetu wanaenda machuoni nini, nakuta mwizi katoka huko mara anabaka mtoto.
Asante sana.
Basi haya.
Shukran. Naam, jina?
Shehe, mimi naitwa Habibu Musa Mlisho.
Unakaa maeneo gani labda?
Nakaa maeneo haya ya nyumba karibu Ndio.
za jirani. Unatuambia nini na?
Mimi la kutaka kusema ni kwamba tumemwita shehe au tumemuomba atuombee dua kutoka na kwamba mitaa hii ya jirani jirani, yani aswa mtaa wetu, wizi umeshakuwa mwingi sana, vibaka vibaka nini, mtu umeacha mlango wako wazi, anaingia ndani, wenyewe wanaiba vile vitu vidogo vidogo vile.
Mkaamua mwite shehe.
Juzi kuna nyumba hapo jirani, mtu amefunga mlango wake kaenda zake dukani, kurudi anakuta wameshaingia ndani, wameiba simu, vitu vidogo vidogo tu yani. Kwa sisi kama majirani tukaamua tu join, tumuite shehe, bana shehe, tuna tatizo moja mbili tatu.
Wito wako ni?
Wito wangu ni kwamba katika dua atakayotuombea shehe, huenda labda ikapunguza wizi au wezi, baada ya kusikia kwamba kuna dua imeitwa kwa ajili yetu sisi, basi wataacha wizi.
Asante sana.
Shehe.
Shukran. Na mtazamaji, ni kwamba na sasa ndio tunaingia moja kwa moja katika tukio ambalo kama tulivyozungumza hapo awali ni dua maalum iliyoandaliwa na majirani hapa mtaani Fuoni, karibu kabisa hapa na shekhe wetu Sheikh Salim Mardhiya, na hapa tupo nyumbani kwake. Dua hii ni kwa ajili ya kudhibiti au kuweza kuwaombea yani wale wezi wa mtaani hapa. Hii kwa uwezo wa Allah inakuwa ni kama komesha, kuweza kuwakomoa na kuweza kuwaombea dua hawawezi wasifanye tena mchezo wao wa kutaka kuparamia kuta za watu katika eneo hili. Na kwa sasa dua imeanza, itasomwa Qur'ani na mambo mbalimbali kama unavyoona hapa. Mtazamaji wetu mpendwa, ni Sheikh Salim Mardhiya ambaye ataongoza dua hii akiwa na Sheikh Rashid Jaafar pamoja na Sheikh Abdurrahman, halikadhalika Sheikh Mbaruk na majirani kama unavyoona Mansur Al-Rawahi naye vile vile atakuwepo. Kwa hiyo mtazamaji, ni kwamba endelea basi kuungana nasi mwanzo mpaka mwisho katika dua hii. Quran Tajwid itasoma na Sheikh Rashid Jaafar, falyatafadhal mashkuran.
La yasmauna fiha lagwan wala kidhaba jazaan min rabbika ataan hisaba. Rabbis samawati wal ardi wama bainahuma arrahman. Rabbis samawati wal ardi wama bainahuma arrahman la yamlikuna minhu khitaba. Sadaqallahul azim. Al-Fatiha.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Na sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu awajalie hawa wizi hawa wa mtaani kwetu watamani kugeuka mchanga kwa hilo balaa litakalowakuta baada ya kuja tena kuiba kwenye mtaa huu. Tusemeni inshallah, amina ya Rabbi. Naam, watamani kugeuzwa mchanga, maana wizi si mzuri. Unamwibia maskini ya Mungu kitu chake. Wanapinduka juu ya majumba kutuibia, kutuharibia. Tunamshtakia Mwenyezi Mungu katika dua hii adhim, na naamini inshallah Mwenyezi Mungu anasema id'uni Astajib lakum, niombeni nami nitakujibuni. Tutapata majibu tena kwa wakati uliokuwa sawa sawa. Mwenyezi Mungu inshallah tufanyie wepesi, aulinde mtaa huu na fitna za wizi na mahasidi wa kichawi na mabalaa yote mabaya mabaya. Tusemeni amina inshallah. Sasa tutasoma Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Sura hii ni sura ya maangamizi, na maangamizi haya tutanuilia kwa wizi wanaotufanyia wizi na hujuma mbalimbali kwenye mtaa wetu. Alam tara tutazisoma 27 bila ya bismillahi, kwa lengo la kuweza kupata ulinzi katika majumba yetu, katika mtaa wetu na watoto wetu, na Mungu atulinde na mabalaa yote. Tusemeni amina inshallah. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil
ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. Tunaanza sasa na dua ya pili, tutasoma hapa ikiongozwa na Sheikh Abdurrahman.
إلى حضرة رسول الله محمد بن عبد الله سيد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. اللهم يا من اسمه محبوب ووجهه مطلوب اكفنا ما قلوبنا منه مرغوب أنت غالب غير مغلوب. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم يا الله يا علي يا عظيم يا حليم يا عظيم يا حليم أنت ربنا وعلمك حسبنا فنعم رب ربنا ونعم الحسب حسبنا تنصر من تشاء وأنت العزيز الرحيم. نسألك العصمة في الحركات والسكنات والإرادات والحطرات من الشكوك والظنون والأوهام الساترة للقلوب عن مطالعة العيوب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب
العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب يوم الساعة برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Tunashukuru sana watu wa mtaani kwa kuweza kuitikia katika dua yetu hii adhim, dua maalum, dua ambayo ya kinga dhidi ya mtaa wetu, dhidi ya wizi. Wizi umekithiri, vibaka wamekuwa wengi na wachawi pia. Yaani hizi kinga mbili, na wanga, Mungu awalani. Maanake kuna wanga hao kazi yao kutukwangia tu. Unaamka asubuhi mwili unauma, kumbe washaenda kukulimisha kiburugwa. Mwenyezi Mungu inshallah watese wao na sisi tubaki salama. Inshallah dua hii iwe kinga dhidi ya wachawi, dhidi ya wizi, dhidi ya mahasidi, hata majini wabaya wa kutumwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Swala ya magharibi imeingia, haya tutawanyike kila mmoja tukaswali swala ya magharibi. Alhamdulillah mashkur, tutairipiti tena kila mwezi mara moja dua hii.
Ndio tumemaliza hapa, lakini tunaye mbele yetu hapa miongoni mwao. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Sheikh, unaitwa nani?
Mimi naitwa Maalim.
Maalim.
Yeah.
Maalim?
Maalim.
Maalim Maalim.
Yeah.
Masha Allah, Maalim Maalim, tumeshiriki hapa katika dua hii ya mtaani kwa ajili ya kinga dhidi ya wezi, ambayo dua hii ameiongoza Sheikh Salum Mardhiya kushirikiana na nyie majirani yake. Neno moja mawili matatu na tuambiane.
Wallahi nashukuru kwa dua hii.
Mwangalie mtazamaji. Naam.
Hatuna kumwelekea isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Mimi nasema watu tukiambiwa kuna dua mtaani tusidharau, au kwenye majumba tufanye dua, kwa sababu dua ni chakula cha Waislamu. Allah tufanikishe kwenye dua yetu inshallah, na atulinde na haya majanga tuliokuwa nao katika mtaa wetu, atupe husni al-hatima inshallah.
Naam, unaitwa nani na jirani yetu unazungumzia vipi kuhusiana na dua ya leo?
Alhamdulillah, inaitwa Hidaya Ali Abdallah, ni jirani wa hapa karibu na Mardhiya,
Takriban nyumba ya ngapi kutoka hapa?
ni nyuma tu ya hii.
Ni nyuma.
Alhamdulillah.
Unazungumziaje sasa dua?
Tunashukuru alhamdulillah, tunamshukuru Sheikh Mardhiya kwa kuweza labda kutuita majirani tukapiga dua hii.
Naam.
Kwa kweli imekuwa hali ngumu kwa huu mtaa sasa hivi, unalala huna amani, wizi kama tulivyosema umekithiri, na unajua wengi wetu ndio hivyo wafanyakazi huwa wanaondoka asubuhi mpaka jioni, unasema haya tena namwachia Mungu, lakini alhamdulillah sihaba katukumbuka, na inshallah tunamuombea kheri na tunamuomba aendelee kutupigia hii dua ili tuweze, yani iweze kutujalia iwe kama ni kinga katika mtaa huu, tuepukane na hasadi, vile vile tuepukane na hii balaa ya wizi. Alhamdulillah.
Mimi ni Saleh Albarawi kijana wa Tamaman ambaye nilikuongozea matangazo haya mwanzo mpaka mwisho. Tukutane mara nyingine katika vipindi vinavyofuata.